Ni uamuzi uliowachukua masaa 2 kuhitimisha, na tarehe ya uchaguzi ikitathminiwa na hatua ya serikali ya muungano au kalenda ya bunge.
The term for purpose of the sixth schedule must refer to the term of 5 years from the time the National Assembly first met. This term is fixed by legal notice number 1 of 2008 as 15th January 2008. It follows, therefore, that the term expires on 14th of January 2013.
Lakini ikiwa tu Rais Mwai Kibaki na Raila Odinga watavunja serikali ya muungano, uchaguzi ufanywe mapema. La usivyo, tutasubiri kalenda ya bunge ambayo itatimia tarehe 14 Januari mwaka 2013, ambapo ndio mwisho wa miaka 5 tangu serikali ya muungano kuundwa mwaka 2008. Tarehe ya uchaguzi nayo ipangwe siku 60 kutoka wakati huo. Huenda uchaguzi ukawa Machi mwaka 2013 na jukumu la kuweka tarehe kupewa.
The body entitled under the Constitution to fix the date for the first elections within 60 days shall be the Independent Electoral and Boundaries Commission. Number 5, in accordance with Article 55 of the Constitution, an amendment to the Constitution can affect the term of the President cannot be effected into law without a referendum. Number 5, the terms and conditions of service of members of Parliament are governed by the National Assembly Remuneration Act and the Parliamentary Pensions Act, which are saved by dint of Section 6 and 7 of the Sixth Schedule, and those terms will subsist up to the end of the term of the National Assembly or upon dissolution of the National Coalition.
Ni kesi iliyotazamiwa kuweka tarehe rasmi hasa ya uchaguzi, lakini majaji hawa watatu wakiwemo David Majanja, Mumbi Ngugi na Issac Lenaola kusema tu chaguzi hizo za baadaye zitakuwa wiki ya pili ya mwezi Agosti kila baada ya miaka 5, na kuibua swala la pengo la urais ikiwa uchaguzi utafanyika Machi mwaka 2013, kwani muhula wa Rais Kibaki unamalizika Desemba tarehe 31. Na ikiwa kutakuwepo na duru ya pili ya uchaguzi siku 30 baadaye, nani atakayeshika hatamu?
If we go to elections in 2013, the court is usurping lawmaking for itself and it is extending his term by 3 months. It's not acceptable.
Malumbano haya yakikisiwa kuchacha jinsi wanasheria watakavyozidi kutathmini maamuzi haya. Swala jingine likiwa ikiwa vinara wana uwezo wa kuvunja bunge hata baada ya kuvunja serikali ya muungano kuruhusu uchaguzi.
That any problem that may have been caused by the incongruence of the term of Parliament and the President is cured by the fact that the President and Prime Minister in office remain until the first elections, irrespective of the date of the election.
Ikiwa uchaguzi utafanywa mwaka huu, hiyo ni hatua itakayotathminiwa na vinara wa serikali kabla mwezi Agosti, hatua itakayotawaliwa na wimbi la kisiasa. Ni uamuzi wa majaji watatu ambao kwa sasa umesifika katika pande zote, lakini mmoja baadhi yetu huenda akawa hajatosheka na hivyo amepewa ruhusa kwenda katika mahakama ya juu kutafuta utatuzi mbadala. Hadi wakati huo, tutatarajia kwamba uchaguzi utaegemea tume ya mipaka kwa tarehe kuundwa, na ikiwa waziri mkuu na Rais Mwai Kibaki watavunja serikali ya muungano ama bunge lifikie mwisho wa muda wake wa kuhudumu. Isabella Kituri, KTN Leo, katika mahakama kuu.